Guys, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Karibuni sana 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 kwenye episodi nyingine ya Story Yangu. Bwana, mimi waga nakuwa excited sana nikiwa naianza episodi mpya kwa sababu najua tunakaribia kupokea madini mapya ambayo yatatusogeza kwa namna fulani, lakini pia tunakaribia kupokea burudani fulani hivi ya kiutofauti sana. Sasa moja kati ya mtu ambaye alikuwa amekuwa requested sana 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 pia ni jamaa ambaye tupo naye humu ndani. Kwanza ni comedian mmoja mnoma sana. Yaani akisimama kwenye jukwaa akiwa anachekesha, wanaitwa wachekeshaji wima hawa. Lazima mtacheka. Yaani kupata ile flat ni kitu ambacho sio rahisi kutokea kwake kwa sababu ni noma sana. Lakini tukiachana na uwezo wa kujiandikia yeye material yake, macomedians wengi wakubwa wamekiri kwamba wanafanya vizuri pia kwa sababu ya jokes ambazo wanawaandikia yeye mwenyewe. So unaona watu wanafanya vizuri, wengine wanashinda matuzo, lakini anakuwa yeye ndo moja kati ya mtu ambaye waga anahusikaga kwenye kuwaandikia jokes zako. So ni jamaa fulani hivi ambaye ni noma sana, ana inspire vijana wengi, anafanya vizuri, lakini pia he's humble, so tutapata kusikia story yake. Mtu mwenyewe ni Said Said. So wewe ambao ulikuwa umerequest kusikia story ya Said Said, basi leo ni siku yako, utapata kuisikia. Ni moja kati ya wachekeshaji ambao wapo kwenye jukwaa ambalo ni kubwa sana la comedy Tanzania, Cheka Tu, chini ya Coy Mzungu. So tutapata kusikia. Kwa sababu pia kuingia Cheka Tu jamani sio mchezo. So unaamka tu unachekesha unaingia. No, lazima talent yako iwe pure ndio uweze kuingia. Na kuingia wapo wengi sana, lakini kuweza kusikika na kuonekana pia inahitaji kitu kingine cha ziada, na ndio maana ni wachache ambao wanafanya vizuri japo wako wengi sana chini ya hilo jukwaa. So utapata kusikia story yake, alifanyaje, bidii yake, kila kitu chake ambacho alikifanya mpaka kuwa Said Said ambaye tuko naye, ama tuseme Said Said ambaye alimsimamisha mama jamani. Kwenye mabango ametusumbua sana, kwenye t-shirt ametusumbua sana. Yaani comedian ambaye hakushinda tuzo ila yeye ndo alioondoka na zile tuzo. Yaani usiku ulikuwa wa kwake ule wa tuzo. So it's amazing tuko naye leo na tutapata kusikia story ya kwake. So nakuomba tu kabla tujaenda kwenye story, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Story Yangu Podcast ili uweze kuwa unazipata hizi episode mara tu zinapotoka. Usisahau kushare pia pamoja na kusubscribe na kulike kila episode ambayo inakuwa inatoka. Ila pia zinatoka kwenye platforms nyingine kama vile Boomplay, Audiomack pamoja na Spotify. Kule unaweza ukasikiliza pia episode zetu za Story Yangu na ukaenjoy. Said Said.
Niambie.
Mambo.
Shwari.
Hey, safi. Ni mwananchi kama mwananchi.
Hai jezi ya Brazil. Hata jezi uzijui.
Mimi nimeona njano.
Ah, je kama ni ya CCM.
Au ndo mtoto wa mama tunaendelea. Tunasapoti harakati zote za mama.
Chochote azifanya mama iko sawa.
Mzima.
Mimi mzima.
Karibu bwana.
Safi. Uko poa?
Mimi niko poa kabisa ndugu yangu. Sasa hivi ndo habari ya mjini bwana. Yaani na hili swala hujalichukulia kwa wepesi kabisa. Hongera.
Asante.
Hivi unajisikiaje ule usiku ulikuwa wa tuzo za watu waliokuwa nominated? Wewe hukuwa nominated, lakini sasa wewe itabaki kwenye historia ya tuzo za kwanza kutolewa za comedy Tanzania, wewe ndo uliokuwa headliner, wewe ndo ulio trend na wewe ndo uliondoka na kitu kikubwa zaidi.
Asikia mtu anafanya. Nimeona unashinda tuzo alafu wanaenda nazo hadi kwenye interview. Kwa kila mtu asherehekea alichokipata ule usiku.
Hamna bwana, ile ulifanya poa sana by the way. Hongera sana.
Asante sana.
Uliplan kwa kile kutokea, ulitegemea pia itakuwa hivyo?
Hata sure stand up comedy kama ile lazima uplan kwa sababu unatakiwa uandae materials, ufanye rehearsal, so ni uwezo ukasema tu eti nilijikuta tu.
Yeah.
Ni muongo nawe.
Itakuwa uongo. Okay. Lakini kuna kuwaga na kupanic kwa sababu unajua mama ana nguvu ile, utawala ule unakuwa unatembea na ile power. So makomediani wengine pia wapo ambao hawakufanya vizuri ila walijiandaa vizuri tu, ila panic ikawafanya hawakufanya vizuri. Sasa hebu tupe siri, ilikuwaje uka maintain ile composure, calmness na kila kitu kikaenda sawa?
Ah, mi nilikuwa niko backstage na Kipotoshi. Kipotoshi alianza kuperform alafu nikafuata mimi. Kipotoshi anajua mimi nilikuwa na hofu kuliko watu wote. Kwa sababu hadi wakati anapanda Kipotoshi, kabla kwenda stage alinitafutia maji akanipa.
Ulikuwa uchapanic vibaya.
Ni mtu alikuwa anatetemeka vibaya sana. Alafu tena kuna mlinzi mmoja mama alitufuata backstage akasema, "Nyie mnasubiri nini hapa?" Nikasema, atakuja tuue na.
Haki ya Mungu. Okay. Lakini mwisho siku ulifanya vizuri sana, hongera, and by the way itabaki kwenye historia yako siku zote.
Asante sana.
Okay. Sasa mimi nataka nikurudishe nyuma. Turudi kwa Said Said tokea nyuma.
Nyuma huko.
Ila hata nyinyi si mnaona ilivyo kazi kule.
Said Said, kwani wewe ni Mwanza bwana?
Yeah.
Lakini watu wengi hawajuagi wewe ni wa Mwanza.
Kwetu ni Mwanza.
Sio kwa nini watu wengi wanasema wewe ni wa Tanga? Yaani nimeshindwa kabisa kuelewa hili swali.
Kweli? Au kwa namtembelea sana Mwana FA.
No. Alafu pia kuachana kumsifia, yaani wewe na masuala ya uhuni wa mambo ya mapenzi mapenzi mahusiano umezidi. Kwa hiyo watu wanahisi wewe ni wa Tanga.
Kwani watu wa Tanga ni wahuni wa mapenzi au wanajua mapenzi?
Ndio wanasifia sifia kila saa.
Mimi nasifia kama mapenzi.
Hujai kutishia kumuoa demu wa Leonardo wewe kama kimwacha?
Hiyo nayo ni kweli.
No baba. So hebu tuambie.
Akisema tuko pale asubuhi.
Hebu tuambie bwana, historia yako, background yako Mwanza. Said Said amezaliwa kwenye familia aina gani? Wewe ni mtoto wa ngapi pia kwenu?
Au niwe kama wale, mimi ni mtoto wa pili kwenye familia ya kimaskini. Unajua ukishaweka neno familia ya kimaskini Watanzania wanakuhurumia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni mtoto wa pili kwenye familia ya kimaskini.
Kwenda zako huko bwana.
Kwani sipendezei kuwa maskini? Eti sipendezei, kwani umaskini unampendeza mtu?
Shughuli tunayo leo mtani. Anyways, ninachomaanisha ni kwamba yani umekuwa kwenye familia ambayo umelelewa na baba na mama au ulilelewa na mzazi mmoja au yani?
Mimi nimelelewa na baba peke yake.
Okay. Kwa hiyo ulilelewa na single father. Maisha yalikuwaje? Tushazoea kukutana na wengi waliolelewa na single mothers.
Maisha yalikuwa kawaida. Sema changamoto ya kulelewa na baba peke yake ni wakati wa kulala, kwa sababu unatangulia kitandani, unamwona naye anakuja, anazima taa, anavua suruali.
Kwa hiyo ni heri ulelewe na baba.
Ni babako sawa, ila dunia imechafuka. Yeah, kwa hiyo mimi nimelelewa na baba peke yake. Yeah.
Okay, na changamoto ilikuwa ni nini mama kutokuwepo?
Sijui mimi. Mimi nilishangaa niko na baba peke yake. Ila baadaye nikuja mama nikuja nikamuona. So ila wanaishi separate. Mama anaishi kivyake na baba anaishi kivyake.
Okay, so malezi ya aina ile ya kukuathiri kwa namna yoyote?
Mimi sioni kama nimeathirika kwa kweli.
Mama alikuwa fresh tu.
Labda nyie mnaoniona, ila mimi binafsi naona niko sawa.
Okay, lakini pia natamani nijue safari ya uchekeshaji ilianza vipi? Kwa sababu wewe naturally ni mchekeshaji. Hata in a normal conversation ni mtu ambaye unachekesha tu effortlessly. So ni lini ambao ulijua kwamba unajua mimi ni mchekeshaji afu hichi kitu naweza nikakitumia pia kama career?
Mi by the way nimesoma darasa moja na Joe Master.
Okay.
Ni desk mate wangu. Tumesoma wote form 1 mpaka form 4. So Joe Master alikuwa anapenda kufanya comedy toka shule yani. Anaweza tu akaamua akachukua darasa eti akaweka viingilio 500 500 tu anachekesha. Sasa hivyo Joe Master ana akili kweli. Hela zetu za chapati tukampe yeye eti atuchekeshe. Kwa mimi nilikuwa namsupport. Anachekesha. Baadaye akawa ananiambia nichekeshe na mimi. Sasa mimi nilikuwa sipendi mambo ya kuchekesha. Kipindi kile mimi nilikuwa nataka kuwa mwanasiasa. Ila bangi.
Umekuwa mbunge huko.
Ya, unajiona kabisa role model wako ni Mwigulu Nchemba. Unajiona ukivaa tai ya Tanzania. So baadaye kuna show moja Joe Master alikuja Mwanza na Koi kwenye venue fulani. Joe Master kuna watu walikuwa wana perform. Mimi walikuwa wananikwaza kwa kweli.
Okay.
Yaani unaona kama mbona wanakosea. Sasa nikaona kuliko kuwaelekeza bora nifanye mwenyewe.
Waone wajifunze.
Na imani mpaka sasa washapata cha kujifunza, maana sijawahi kuwaona tena.
Hujawahi kuwaona tena. Walikuwa ni wa Mwanza au walikuwa ni chini chini tu?
Walikuwa ni wa Mwanza. Cheka tu siku hiyo walikuja Koi na Joe Master kwenye hiyo show. Ndio show inayoniuma, nililipia kumuona Juma.
Okay. Juma Laurent.
Niliumia sana.
500 za shule zote ulizitoroka, ila hiyo ilibidi ulipe.
Ilibidi niende. Tena kanunua tiketi ya VIP ilikuwa ni 15,000 sijui. Nikaenda, Koi alikuja amevaa vitenge. Na nikamwomba picha. Nikamwomba picha paka Joe Master.
Deskmate wako.
Joe Master sijui alikuwa anajikuta nani.
Ndiye alikuwa anajikuta nani?
Eti namwambia nimeshafika ukumbini, hata siwezi kutoka backstage.
Lakini wewe mwenyewe una shida kutoka backstage sasa hivi.
Sasa nilikuwa sijui backstage ni nini.
Haki ya Mungu walai.
So siku ya kwanza mimi naanza kuchekesha nilimwambia Joe Master.
Okay.
Nilimwambia Joe Master, kuna joke yangu nataka usikilize. Joe Master akaniuliza, joke?
Mwenyewe hapo mambo joke.
We joke ipi? Ah, sasa alikuwa dhani nilivyofanya yani akaipenda, maana ilikuwa joke noma, akanipeleka kwa Deogratias.
Ehe. Mhm. Okay.
Ya, tukafika paka kwa Deo, akamwambia mwanangu anafanya mambo ya comedy, ana joke yake anataka usikilize. Deo akajidai yuko busy.
Eh. Sasa star, mwenyewe sasa hivi unajidai upo busy kwa wangapi lakini sasa hivi?
Nataka nikuhakikishie Deo alisinzia kwenye kochi tukaondoka.
Yaani mlikuwa mnampichia hapo akasinzia.
Tulikuwa na Joe Master.
Ehe.
Joe Master ndo alinipeleka. Ngoja nikupeleke kwa mwanangu Deo. Joe Master kwa kukubali watu haraka.
Na kusaidia.
Ah.
Ah, yule kaka Mungu tu amsaidie.
Tukatoka pale tukarudi.
Mhm.
Mimi wakati nimekuja Dar nilikuwa nimekuja kusoma chuo.
Okay.
So tukaachana na Joe Master, baadaye nikaendelea na mambo yangu ya chuo.
Okay.
Chuo ambacho mimi nilikuwa nasoma, nilikuta pia nasoma MC Madevu.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo MC Madevu Jumamosi yake akanipeleka rehearsal yao wanaofanya.
Cheka tu.
Ndo nikamkuta Koi.
Okay.
Ilikuwa ni yani ile siku wanafanya rehearsal ilikuwa ni sebleni.
Okay.
Wakianza kuchekesha wao wanasikilizana.
Mhm.
Tukija sisi wanaangalia mpira.
Ah, jamani, kwani walikuwa wanawafanyia hivyo? Yaani kwamba wale ambao ni beginners mkianza,
Wao wanasikilizana, tukija sisi wananyosha hadi miguu, wanapiga hadi stori za wanawake. Da, ila Juma na Koi.
jamani. Lakini Juma si ndo alikupeleka kwako. Okay.
Kwa hiyo mimi nikafanya rehearsal. Baadaye akacheka tu. Mimi nakumbuka nilianza rehearsal siku moja na Kiredio.
Okay.
Yeah, Kiredio hiyo kipindi ambacho sisi tunaanza rehearsal, watu baki ndio walikuwa wametoka kuondoka Cheka Tu.
Yes, sir.
Kwa wakati watu baki wanaondoka Cheka Tu, Cheka Tu alikuwa ashatangaza show. Kwa hiyo show iliyofuata Kiredio alikuwa anajua kali, ikabidi aperform kwa sababu hata hivyo wachekeshaji walikuwa hamna.
Nice.
Kiredio akaperform, sisi hatukuperform.
Kuna gap.
Na tukawa tunaendelea kwenda rehearsal. Baadaye kidogo mwaka huo huo Cheka Tu akatangaza ile comedy search.
Yeah.
Tukaenda kufanya comedy search. Lakini kabla hiyo rehearsal tulikuwa tunaenda kutafuta nini wanaita open mic kwenye platform inaitwa Punchline iko Masaki.
Okay.
Kwa tulikuwa mimi, Ndalo, Gansfrey na mtu mwingine anaitwa Smart J. Kila Ijumaa tulikuwa tunatoka Riverside mpaka Masaki kwa mguu moja moja.
Najua wote. Yes. Wewe, ilikuwa ni kwa mguu?
Alafu tunarudi tena saa 7 kwa mguu.
Yo.
Siku moja nakumbuka saa ile tunarudi saa 7 pale ukiwa macho karibia na duka la Sodox pale.
Mhm.
Tulikutana na nani ule mtangazaji wa Jonijo.
Okay.
Tukutana na Jonijo pale. Jonijo akapaki gari akashuka kuingia supermarket kununua na sijui alikuwa ananunua nini. Alipoingia supermarket kuna mmoja akasema, jamani Jonijo yule pale tumuombeni 5,000 tupande dada.
Mumpate mtumie fursa.
Tukasimama pale kwenye gari ya Jonijo nje. Jonijo alipokuwa anatoka, Ndaro anajua Ndaro ni muha. Ndaro akaanza, hapana bana tunaharibu brand.
Brandi gani?
Brand gani tena?
Natoka Masaki mnaenda kwa mguu Riverside.
Ndaro brand gani? Ndaro kaanza ubishi zamani sana. Ndaro tukatalia ule usiku. Sijui kuna mmoja alikuwa na 600, tulinunua energy, tulikunywa ile energy watu wanne mpaka Riverside.
Mhm. Mpaka mkafika kwa mguu kwa sababu na wala Jonijo asingewanyima hiyo hela.
Ah, Ndaro sasa ubishi wake, Ndaro ametukataza wote ya, atatuchukulia hapo.
Tutawachukulia poa, lakini nyinyi mlikuwa poa tu. Kwa nini msichukulie poa? Haki ya Mungu. Sasa mlivyokuwa mnaenda kwenye hizo open mic, mkoga hamlipwi?
Hapana, kwa sababu open mic ni sehemu unaenda unakuta watu wanachekesha, unaambia naombeni dakika moja tu niwaoneshe mimi ni nani.
Oh. Yo.
Na unaweza ukaenda bado ukanyimwa. Yeah.
Usipewe nafasi ya kuperform.
Yeah, ila kipindi kile Konkara alikuwa anasimamia ile open mic.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza hatujatoka nyumbani tunampigia Konkara, tunakuja basi tutufanyia mazingira test.
Oh. Okay.
Yeah.
Wow. Mtihani. Na ghetto lilikuwa la aina gani ambayo mlikuwa mnaishi?
Asa mimi nilikuwa nimepanga Kinyerezi. Unajua Kinyerezi kwangu mimi mbali.
Okay. Ni mbali sana.
Ukifika Segerea pale unapanda daladala nyingine. Hiyo daladala nyingine ukishuka pale Kinyerezi mwisho unapanda bodaboda.
Ai.
Kwa hiyo ni mbali. Kwa hiyo kuna siku sina nauli nabaki Riverside. Riverside ilikuwa ni ghetto la Gansly.
La Gansley, of course.
Kila mtu akishinda kwenda kwake anabaki pale. Kwa hiyo unajikuta umeshinda kwenda kwako wiki, tuko pale wote wiki.
Mnaweza kwenda Masaki kwa mguu na kurudi. Ah, haki ya Mungu walai. So ikawaje sasa na ulikuwa tayari ushapata nafasi ya kuingia Cheka Tu lakini bado
Bado yani walikuwa tu wameruhusu ile unashiriki mazoezi yao, wanafanya mazoezi sawa.
Ah, ulikuwa hujapewa kuperform bado sasa.
Yeah. So wakaja wakatangaza ile comedy search.
Okay. Yeah.
Kwa Kwa hiyo tukakubaliana wale ambao tulikuwa tunatembea kwa mguu, Ndalo akasema mimi nataka kushiriki, ila tukishiriki wote mkoa mmoja, yani sisi wenyewe tunakabana si wenyewe.
Mnachujana Yes.
Kwa hiyo Ndalo akasema basi mimi nasafiri, mimi naenda Mwanza. Cheka Tu akija Mwanza watanikuta mimi Mwanza. Mimi nikachagua mimi naenda Dodoma. Kina Smart J walibaki Dar. Kuna mmoja alienda Arusha. Kwa tukagawana hiyo mikoa. Cheka Tu hawajui kama tumegawana mikoa.
Kwani kwa hawajui kama nyie wote mnakujaga kwenye nini, kwenye mazoezi?
Sasa hawakujua kama tunashiriki, yani hata kama tunashiriki walijua tutashirikia Dar. Ila kumbe sisi walipolala tumeamka.
Mlishausoma mchezo.
Tukaenda mpaka Dodoma ndio ilikuwa inaanza ya kwanza. Alafu mimi nilikuwa Dodoma. Tukaenda Dodoma, mimi Dodoma sikushinda. Baba Levo akaniambia wewe ni mtu hujui kuchekesha hata kidogo nawe.
Baba Levo amekukataa.
Na Zembwela. Kwa hiyo akaniambia kuchekesha unajua ila relax. Ikaja round ya mchujo mimi nikatoka. Nakumbuka Dodoma akashinda Azaboy na Leonardo. Yeah. Wakaenda Mwanza kina Ndalo akashinda. Sasa wenzangu wote wakashinda kwenye mikoa Mimi ndo mdhalilisha watu.
Wewe?
Nikasema basi nitashiriki tena Dar. Nikaja nikashiriki Dar. Dar mimi ndio nikashinda. Kwa hiyo mimi nikawa mshindi wa Dar, wale wakawa washinda mikoani. Mpaka tukaenda wote kukaa kambini, tulikuwa watu kama 17 sijui. Mpaka mashindano yameisha mimi nilikuwa mshindi wa 3. Baada ya mashindano wale waliokuwa top 10 wote walikuwa wamesharuhusiwa kujiunga na Cheka Tu.
Kuingia Cheka Tu, yes.
Kwa show zote zilizofuata walikuwa wana perform. Yeah.
At least maisha yakaanza kuwa marahisi. Na nimekuwa swala mtoko kwa sababu najua.
Maisha marahisi kivipi sasa? Show unafanya show moja marahisi anakuwaje marahisi?
Sasa shida, okay fine.
Maisha yalikuwa magumu kwa sababu umetoka kuperform afu unapanda daladala. Yaani upo kwenye daladala ila mtu anakusemesha, unachekeshaga jamani, tungesubiri kwanza tushuke.
Ila lakini si mlikuwa mnapiga 50,000, kwani 50,000 au shilingi ngapi per show nyinyi mlikuwa mnaanza?
Sisi ambao tunaanza? So 50,000. Mimi show ya kwanza kulipwa Cheka Tu nilipwa 150,000.
Wapo unaona mlikuwa mnapewa 50,000 50.
Nani tena?
Wapo.
Sasa unajua sasa shida ni malipo watu
Afu kila mtu alikuwa na namna anavyolipwa na makubaliano yake.
Yeah, kwa hiyo yani kwenye daladala shida ndio ilikuwa hiyo. Tena ni bora mtu tu akuone akaushe, mwingine anakulipia hadi nauli.
Kama unanichekeshaga unanifurahisha, ngoja na mimi nikulipie.
Yeye anaona eti ni unyama wakati ananikwaza.
Sasa anakukwaza si amekusaidia kusaidia nauli.
400, msaada wa 400 dada.
We, ulikuwa lakini kwenye lako imepungua. Sasa natamani nijue pia, ulikuwa chuo, umesema ulikuja chuo kwa sababu hiyo. Mwanetu John Master yeye hakujali tena cha chuo, akaona apati zake sifuri, maisha yake yaendelee.
Sifuri.
Ila wewe vipi maisha ya chuo yaliishaje?
Na mimi nilimaliza mpaka chuo. Yeah. Na nikapata GPA ya 4.2, hiyo nayo sio ya kuwaficha.
Hiyo nayo ni ya kusema jamani.
Hiyo nayo niwawekee, hiyo nayo niwawekee billboard.
First class nayo ni ya kusema. First class nayo ni ya kusema. Ila ulisoma kozi gani chuo?
Human resource.
Human resource.
Yeah.
Kwa hiyo utaenda kuwa HR?
Hapana, yani mwajiri na yeye akaajiriwa.
Anyway, so una mpango wa watu wa ku practice kile ambacho umekisomea?
Ah, siwezi kwa kweli. Sina muda wa kuamka asubuhi nikavaa eti suruali ya kitambaa na shati na wewe ofisini, yani ngumu sana. Kunipata asubuhi ni kazi, muulize producer wako.
Awe mtihani mpaka uamke. Mpaka uamke, tushaamshana sana. Anyways, lakini pia makomedian wengi sana mmesoma. Na unafikiri ni faida ipi ambayo inakuja na industry yenu kwamba wengi wenu mmesoma, mna elimu. Yaani wengi wenu elimu yenu ya chini ni degree. So unafikiri ni faida gani ambazo zinakuja na elimu ambayo mpo nayo kwenye industry yenu?
Kwanza sisi tunakuwa hatuhangaiki kutafuta vichekesho, tunatengeneza vya kwetu. Kwa hiyo unafanya research ya kitu, then unagundua hii haiko sawa, hii haiko sawa. Yaani unaona, ndio maana ukiangalia joke za watu ambao kwa mfano sisi hapo kina Leonardo, unagundua kabisa ni joke ambayo mtu amefanya utafiti wa kina, akagundua. Yaani kwenye kitu cha serious akagundua kuna ujinga. Yeah.
Exactly. That's amazing. Lakini pia inasemekana mna ushirikiano sana kwa wananchi wanavyoona kwamba nyie comedians mnapendana na mnashirikiana sana. Lakini ma comedians humo humo ndani wanasema mnanafikiana na yani sio kwamba mnaishi kama ambavyo watu wanahisi mnaishi. Ni lipi ambalo ni la ukweli, kwamba mnashirikiana au kuna unafiki?
Nashirikiana sana, lakini sasa siwezi kushirikiana na wote. Yaani kuna watu ambao yani kinachotukutanisha ni Cheka Tu Kuna wengine ambao nje na Cheka Tu pia tunakutana kwa sababu ni washikaji, kuna vitu vingine vya kufanya nje ya Cheka Tu. Hata Koi akisema kwamba bana Cheka Tu haipo tena, sisi kuna vitu vingine vitatuunganisha. Ila kuna wengine tunakutana siku ya rehearsal, siku ya sound check. Yaani ni tunajuana kwa kuwa tunafanya kazi wote, ila sio wana.
Sio wana wala washikaji.
Kwa mtu kama huyu akisema tunarafikiana is okay. Kwa sababu hatuwezi siwezi kushirikiana na wewe, sio mwanangu. Yaani kufanya kazi kwa Koi isiwe kigezo.
Cha kuwa wana.
Ushikaji yani hatuwezi kuwa marafiki tu eti kisa ni eti huyu ni rafiki yangu. Kwa nini eti tunafanya naye wote Cheka Tu? Ah, urafiki hautengenezi kisa tuko sehemu moja.
Okay.
Yaani lazima kuwe kuna vitu vinavyotuunganisha.
Alright.
Yeah.
So wazazi vipi? Mzee especially kwa sababu ndo aliyekukuza. Alivyoona kwamba unaingia sasa sio siasa tena, mtoto wake avae tena suti wala ile tai, yeah, nembo ya taifa.
Mi babangu mashindano aliyakuta yapo robo finali.
Okay.
Alafu robo finali tulikuwa tumebaki watu kama 10. Alafu akasikia mshindi anapewa milioni 10. Kwa hiyo akashangaa tu. Ameangalia TV akasikia all the way from Mwanza. Wewe si mtoto wangu. So hakuni mind tena.
Okay. Akawa amekubali.
Yeah, sure.
Ila hakuwahi kujua kama uko na talent ya comedy. Yaani hujawahi kuwa mtoto msumbufu nyumbani kwa sababu ya talent yako.
Hapana, mimi najua mimi babangu ni mtu, yani ni shehe.
Okay.
Yani ni mtu wa dini. Kwa hiyo swala la kwenda msikitini tumerudi, tumechill. Akienda zake kazini.
It's always you guys. Nyinyi ambao mmekulia watoto wa wachungaji, watoto wa mashehe ndo wanakuaga.
Kwa hiyo yani swala la talent au baba alikuwa anajua tu mwanangu kwenye swala la Qur'ani ni mbaya.
Kwa sababu ni mnoma kwenye kusoma Quran.
Yeah, sure.
Okay. Wow, that's amazing. Sasa bwana, mimi natamani nijue pia kuhusiana na wewe kuandikia jokes wa comedians wengine. Wengine mfano kama John Master waga anaekaga wazi kwamba sometimes unamwandikia jokes zake, sometimes unashiriki kwenye kuiandaa the guy and everything. Yeye huwaga ana appreciate. Ni comedians wote ambao wana appreciate ukiwa unawasaidia kwenye kuandika jokes au wengine ndo wanataka wajibebe wao mashavu?
Sasa kwa mtu ambaye tumefanya naye kama biashara, hata asipo appreciate ni sawa, kashanilipa hela yangu.
Okay.
Kwa sababu kuna ambao nawaandikia kama wana, kuna wengine nawauzia.
Okay. So ina maana comedy pia ni kama mziki, kwamba ukiandika joke unaweza ukalipwa kama umeandika wimbo wa msanii.
Yeah, sure.
Wow. That's amazing.
Sababu mimi siwezi nikakuandikia performance ukaenda ukalipwa milioni 5 eti mimi nikabaki nakwambia tuliua mwanangu. Jamani, huo ni wewe sasa.
Ni nani yako jokes zako?
Sasa jokes zangu kalipwa hela. Haiwezekani nilipe kabisa, ukienda kulipwa na wewe basi kila mtu awe mimi.
Okay. So inamaanisha kwamba comedy iko na njia nyingi za kuingiza pesa tofauti na kusema kwenye comedy.
Unaweza ukawa kama huwezi kuperform, unaweza ukaamua mimi sasa hivi naandika tu nawauzia, naandika nawauzia, naandika nawauzia.
Okay.
Yeah, ila sasa ili uandike lazima uwe unajua wachekeshaji wote kwamba kwa hii jinsi joke yangu ilivyo akipiga fulani ndio inawaka.
Okay. Wow, that's amazing. Sasa ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo sasa kwa umaarufu? Kwa sababu umaarufu wako pia ulianza kwenye hiyo comedy search. Ndo ulikuwa sasa jina likakuwa and everything. Na hivi ulishinda kwenye top 3. It was amazing. Jina lako likaanza kukua. Changamoto ni zipi ambazo zilikuja na umaarufu?
Changamoto ya kwanza ni wanawake.
Wanawake walimaliza ile hela.
Mimi haya wakumaliza hela. Yaani unajua kuna dada ameolewa, tulikuwa tunachat naye. 2021 sijui 22 ameolewa. Saa alikuwa kaida, alikuwa anakaa ni ngoja nisitaje mkoa, mume wake asije akashtuka. Alikuwa anakaa mkoa mwingine. So akaja ile siku tunaonana, akaja Dar. Amekuja Dar, kumbe mume wake ni askari magereza.
Yo, ukaenda kuozea gerezani wewe mwenetu. Wewe, wewe, wewe.
Ndaro tumekaa na Ndaro hivi, Ndaro ananiambia eti, yaani sikiliza wewe kesi yako haianzii mahabusu. Yaani wewe kituo cha kwanza ni Segerea.
Ndani moja kwa moja, alafu life sentence. Unakaa mpaka waamue kuacha.
Moja shida ni kwamba yani wanawake wakiwa wanakutongoza, yani ukiwakataa, yani unaweza ukakataa kwa lengo zuri, wewe ndio ukaonekana una shida. Kwa nini unakataa?
Kwa nini unikataa?
Wewe unajua ukimtongoza mwanaume akakukatalia. Usijidai utongozi.
Ah, mimi sitongozi bwana.
Wewe usijidai. Wewe.
No. Wewe. Hapana. Sitongozi wanaume.
Nitakuja nilete mafaili yako hapa.
Hiyo confidence sina.
Nitaleta mafaili yako hapa.
No.
Kwa hiyo ukimtaka mwanaume unafanyaje?
Kwa nini mtake?
Wewe usitaka mwanaume? Wewe sio binadamu wa kawaida basi.
No. Siwezi kutaka. Hiyo ni kitu ambacho natural mechanism. Mwanaume ndo anatakiwa amtake mwanamke.
Haiwezekani sasa.
Ngoja kutana na watoto wa Arusha wewe. Sisi hatukutaki wala ndivyo hututaki. Yaani hata tukikutaka ni hatukutaki. Mpaka hatutaki. We.
Kwamba hata mkimtaka humtaki.
Hatukutaki. Yaani sheria ifuate mkondo wake.
Ah, sawa.
So yule mwanaume alijua?
Kama utembea na mke wako.
Hakujua.
Okay. Ila wewe ulishtuka mapema kwamba ni ukajikata. Ndugu yangu, stori za wanawake. Sasa baada ya umaarufu wewe ndo wanawake walikuja. Tunajua hiyo ndio ilikuwa changamoto yako. Sasa swala ni kwamba ulifumaniwa mara ngapi kwa sababu ya kuunganisha wadada sasa baada ya umaarufu?
Kwenye mahusiano yangu? Mimi kwenye swala la kufumaniwa mimi sijafumaniwa kwa sababu mimi nikitaka kufumaniwa nampigia simu Asma. Ni mtu anaokoa sana vimeo.
Eti Asma, Asma, mbona unasaliti? Unasaliti chama na kuokoaje sasa?
Asma ni mtu wa kusoma. Unajua Asma unaweza kumleta mwanamke sasa hivi. Sawa. Ila yeye akipiga naye story unaanza kuona au mimi ndo simjui dada anajuana na Asma.
Okay. So ukiona una kwamisha unamuita Asma.
Nikiona tu kuna mchongo hujakaa sawa. Alafu sasa hivi unajua Asma ni jirani yangu, nikitoka nyumba yangu navuka nyumba moja ingia Asma.
Okay.
Kwa hiyo hata kuna sometime mwanamke akisahau vitu ndani, nikiuliza hivi nani?
Vya Asma.
Napiga, yaani sijibu, napiga simu na loudspeaker. Asma akinisikia nafoka, najua unafanya. Wewe Asma, haya maeleni yako umemwachia nani humu ndani? Ah, anajua huu ni msala tayari. Nazijia. Ah, yani
Kwa yeye ndo anayekuokoleaga vyombo vyako.
Asma ni mtu anaokoa misala sana.
Okay.
Mwingine ni Dulla Makabila. Unajua nikikuta eleni ndani sometimes nasingizia hizi eleni za Dula.
Dula.
Sasa kama uamini Dula anavaa eleni ni wewe.
Ila wanaume mnaovaa mahereni mnatuharibia jamani. Hebu tuacheni tuwafumanie hawa watu kwa amani. Sasa si unajua ukiwa maarufu na vitu vingi sana vya kusingizia.
Yeah.
Kikamatwa kwa sababu wanao tu wale. Anyways, vipi Dula hajawahi kupeleka kwa waganga? Kwa sababu Dula kwa waganga.
Nani?
Mwanamke hajawahi kukushinda akwambia twende kwanza ukamtengeneze kwa mganga.
Dula ni Dula kuna siku alikuwa ananiambia eti unajua wewe Saidi kuna mtu anachezea nyota yako. Nikamwambia Dula unalia sio muda.
Dula anaamini waganga sana.
Mimi na ndo Dula ndo mwanangu pekee ambaye kwake sili nyama. Kwa sababu Dula anafanya kafara kila siku.
Hauna imani?
Unaweza ukadhania nyama kanunua kumbe kachinja mbuzi usiku.
Hauna imani naye?
Ah, ni ndogo sana imani yangu labda.
Haki ya Mungu. So wewe binafsi hujawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga? Hapana.
Sema umekulia kwenye dini pia.
Mimi kwa mganga sijawahi kwenda.
Hardly. So anyways, sasa uogopi kuwa na urafiki na Dula kwamba siku atakushawishi?
Nani Dula?
Eh.
Aya ni sasa mimi kufanya kitu naamua mwenyewe. Mimi rafiki zangu wote wanakunywa pombe, mimi sinywi.
Kwa hiyo maana influence.
Yani mimi yani ukiona nafanya kitu sijashawishiwa, nimeamua kufanya.
Okay. Na by the way tuje kwenye tuzo. Ulijisikiaje kutokuwa nominated kwenye zile tuzo?
Sasa nimejisikia vizuri kwa sababu walikuwa kwenye zile category, kale walikuwa kwenye ile kamati ya kutengeneza zile category, walikuwa wanajua wanaangalia nini kumweka mtu na wanaangalia nini kutokumweka mtu.
Okay.
So mimi waga sio mtu wa kulalamika, mtu wa kumind.
Okay. Au pia tuzo haikuwa ni moja ya priority, yani sio kigezo chako cha kupima uwezo wako.
Mimi binafsi siamini kama eti mtu akipewa kwamba huyu ni mchekeshaji bora maana yake anachekesha kuliko wote. Mimi sina imani hiyo.
Tulipiga kura, kwa alopigiwa kura zaidi ndo alishinda by the way.
Ya, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukaangalia, kwa mfano unakuta mtu ambaye amepewa tuzo na wewe mwenyewe unaweza kusema huyu anachekeshaji kama yule. So mimi tuzo sio yani sio kwamba eti kupewa tuzo basi eti wewe ndo kwamba wewe una kipaji kuliko wenzako wote.
Mashabiki zako waliamua kuwa loyal na kukupigia kura ndo tuseme, kwa sababu ndio ulikuwa mfumo wa upeaji tuzo.
Yeah.
Anyways, ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo kwenye safari yako ya comedy and ni unforgettable?
Nishawahi kwenda kuchekesha, nishawahi kulipiwa ndege, nikalipwa hela nikachekesha na sikuchekesha show nzima.
Acha basi.
Unajua ushakaa kwenye ndege unaona ndege haifiki. Saa ya kurudi. Yule dada akianza eti dear customer, unaona kabisa dada naye ananicheka, ananichosha tu na kelele zake.
Shukuru Mungu alikuwa amekatia go and return. Sasa wangekuwa hawajakatia tiketi ya go and return.
Asa mimi yani kwenye zile nanili zangu lazima ukate go and return. Kwa sababu naweza nikarudia airport pia kabla sijafika kwenye venue yako.
Aha. Hivi feeling inakuwaje ukiwa pale jukwani alafu ndo umechekesha full audience wako flat, hamna anayecheka?
Au unaumia. Yaani kama wewe vile umtongoze mtu akatae. Yaani kuna kitu lazima uumie.
Okay, mfano natamani utupe technique labda ambayo itawasaidia comedians wengine, kwa sababu I know nyie ambao tayari mshafanya stand up nyingi, na maana sasa hivi wewe kutokuchekesha kwenye show haitokei.
Haiwezi tokea jamani, mtaniua.
Yani nikihesabu kwa show zako ambazo nishai kuziona, haujawahi kupiga flat, lazima watu wachekeshe
Na hiyo show ambayo mimi sikuchekesha hautaiona, haikurekodiwa.
kamwe.
Sasa umeona. So mi najua kwamba kuna technique ambazo waga mnazitumia. Nishaibahatika kuwa kwenye rehearsal za comedians, waga wanafundishwa vitu vingine kwamba ukitaka hivi fanya hivi, ukitaka ukiona imekuwa flat, namna ya kuswitch kwenda kwenye joke nyingine ambayo iko relatable, namna ya kutokufanya hichi, namna ya kutofanya. So mi natamani wewe uwape tu tips mbili tatu za ndo sasa nimepiga joke yangu ya kwanza, nilikuwa naiaminia, maana mnaanzaga na zile kubwa, alafu watu hawajacheka.
Ikakataa. Unajua mtu kutokucheka kuna sababu mbili.
Na switch vipi? Yes.
Huenda joke yako ni kubwa kuliko uwezo wake wa kufikiria. Unajua kuna joke ili ucheke lazima kuna mwingine anakuja, unaweza ukapiga joke mtu akakaa akafikiria akaja kucheka baada ya dakika moja tatu, ushatoka kwenye hiyo joke ndo anacheka.
Yes, of course kuna comedians ni wakali sana, lakini baadaye akiwa nyumbani hata
Tena waga wanacheka afu wanafanya hivi. Ungecheka mwanzoni unanisonta sasa hivi ndo nagundua niliongea kitu kikali.
nilikuwa namaanisha nini? Ndio inabidi muwe mnatoa jokes laini laini.
Ah, sasa hapana, yani sometime lazima ujitofautishe kwamba mimi naandika joke jamani. Unajua kuna sehemu unatakiwa kuchekesha, unaweza ukachekesha wote. Ila kuna ile kwamba kwa mfano Deo.
Yeah, of course.
Ya Deo kila mtu anaweza akachekesha, ila Deo anachekesha afu kwenye joke zake unagundua kabisa huyu ana akili.
Deo bila kuwa na akili. Subiri, Deo.
Kwa hiyo ni sifa ambayo ameamua yeye kupata.
Deo tulikuwa tunaongea before production hapa. Deo unaweza akakuchekesha kwenye show, ukaja kucheka kesho ukifikiria ile joke yake ya jana, ndio ukaweza kuipambanua ukaelewa alimaanisha nini.
Yani ni kama Deo anatumia masters yake kwenye vichekesho.
Yaani elimu yenu inatukosti sana kwenye jokes zetu.
Sasa ya Deo imezidi, ile masters yake inatumika vibaya.
Yaani anatupa vitu vigumu kumeza, inabidi tutumie akili sana kudigest kuweza kujua alimaanisha nini. So anyways, tuambie sasa ndio uko stejini.
Kwa hiyo ni kwa hizo kuna hizo joke ngumu, lakini pia joke ikikataa, kuna joke ambazo yani kuna engo ambazo ukigusa lazima uchekeshe.
Yes.
Kwa mfano ukiongelea mahusiano, yani hamna ambaye ana mahusiano, ukiongelea ex yani unachekesha.
Okay. Exactly.
Kuna joke zile ambazo nikiongea watacheka wote.
Ni relatable. Yes.
Kwa hiyo unakuta umeandaa joke yako, lakini lazima uandae na vipanchi viwili vitatu vya ex ya mahusiano, kama vile vya kuja kuniokoa akinigomea hizo.
Yes, kugomea. Ndio.
Lakini pia kuna joke ambazo mtu akianza tu audience washachoka kuzisikia, eti ukianza unajua tofauti ya Marekani na Tanzania, jamani watu washaongelea sana hizo tofauti. Mpaka uje upate tofauti mpya ya Marekani na Tanzania sio leo.
Na inakuwa ngumu. Okay.
Eti unajua baba yangu. Ah, uchekeshi ndugu yangu. Kwa hiyo wenyewe unajua Yesu tu akija mchekeshaji mpya akianza mama yangu hatumsikilizi. Naambia ndugu yangu uchekeshi.
Yo.
Yaani ni ngumu sana kwa sababu toka wameanza kuongelea mamangu mamangu mamangu.
Ni wengi sana.
Hapana.
Okay. So the only thing ni kuangalia audience, tuseme aina ya audience ambayo uko nayo, lakini pia kuweza kuswitch.
Lakini cha kwanza kwenye show unatakiwa utarget kuchekesha wadada au wanawake.
Yes. Aha. Tukicheka sisi inatosha kumbe.
Sasa kwa sababu ukicheka kama ulikuja na mpenzi wako hawezi ukacheka yeye kanuna.
Ila nyinyi ni wauni.
Anaunga umo umo.
Nyinyi ni wauni sana bwana.
Kwa hiyo tunadili kwanza na wadada, alafu kwenye show zetu si wadada wanakuja wengi kuliko wanaume.
Okay. Yeah, of course. Wadada wanakuwaga wengi sana.
Kwa hiyo ina maana ukisha target wadada, maana yake namba kubwa ya audience unakuwa usha target. Wakicheka wale wengi, hawa wachache watajijua.
Okay.
Ndio maana mimi hata kusalimia waga sisalimii wanaume. Kishapiga ladies hi, tunaondoka.
Eti ladies, hi. Kwa sababu mashabiki zenu ndo wanawavivisha.
Nasalimia mabosi kwanza.
Haki ya Mungu, alright. So anyways, natamani pia nijue, ulishazungumza na baba pia kwamba hautorudi kwenye career ambayo alikusomesha?
Baba. Kwanza mimi cheti changu najua mimi sina.
Oh, umepata first class ujue. Inabidi uchukue ukitie picha mbao.
Hapana, unajua mimi cheti niliona kuna kipindi Leonardo bana 2022 sijui Leonardo alikuwa anatembea na bahasha ya cheti chake anatafuta kazi. Sisi tulikuwa tunamcheka. Leonardo unapata vipi muda kwenda kwa mimi nikachukua cheti changu nikakituma nyumbani. Yaani ili kisije ikani. Unajua kuna siku naweza nikaamka nikakiona nyumbani nikasema hebu ngoja nikatest kama kinapewa kazi kweli. Nikaanza na mimi kutembea kwenye maofisi.
Okay. Okay.
So mimi sikutaka kukaa nacho nikaigawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi sina mpango wa kuwa HR tena.
Okay. Mpango wako ni upi sasa baada ya Cheka Tu, by the way? Uko na plani za kuja kutoka, kwa mfano kama ambavyo ameshatoka nani mwanao Joe tayari kashaamua kukaa pembeni kujitafuta kwa upande wake na ana vijana wake pia ambao anafanya nao the guy na nini.
Jomas.
Wewe mpango wako ni upi?
Kwa hiyo anatakiwa tu ajue kwamba sio kwamba eti wachekeshaji tutakaa milele kwake. Hilo nalo ngoja nimwangalie. Kwa hiyo kuna siku utalia na kusaga meno.
Utaondoka ila utaaga.
Yeah, mimi ile nataka. Hiyo Koi ametulia kama brother. So ikifika stage tukaona mtu anaweza kafanya kitu kingine mbali na Cheka Tu, it's okay.
Okay.
Lakini sio kama ile kwamba kuanzia leo Koi na show yako.
Okay.
Hapana.
Unatoka kistaarabu.
Kistaarabu.
Okay.
Yeah.
Okay, so plan zako ni zipi? Tuseme
Mimi kwa sasa mimi sina plani za sijawaza kuondoka Cheka Tu. Ila nikiwaza kwa kweli nitawaambia. Nitawaambia jamani, Koi amekaribia kulia.
Okay.
Yeah.
Kiredio ni moja kati ya mtu ambaye mlikuwa pamoja, nyinyi ni marafiki pia, ni wana. Ulionaje maamuzi yake ya kushift kutoka kwenye stand up comedy mpaka akaamua sasa kuwa content creator, kwa sababu sasa hivi hatuwezi tukamweka hata kwenye comedy kihivyo?
Unajua mimi waga yani mimi waga sishabiki ile kwamba tuna kila siku tunaonana tunakuwa pamoja. Mimi waga nashabikia kwamba kila mtu akiwa success. Kwa hiyo kama alichokuwa anakifanya kiwa success, so tukaamua kumsupport kwenye hicho hicho as long as kinampa mafanikio.
Okay.
Yaani furaha yetu haikuwa kwamba eti tupo na Kiredio Rieso, tupo na Kiredio kwenye show. Ah ah. Yaani tunataka tukitoka leo na Kiredio tusianze eti nilipie soda, nilipie bia. Kama kila mtu anaweza akalipa kwenye mchongo kutoka kwenye mchongo anaofanya.
Natoka kila mtu na gari yake pia.
It's okay, safi.
Okay. So hebu tupe story ya kununua gari yako, maana tuko nafungua hapo unajua afu.
Mimi gari yangu kabisa ya kununua. Kama uliangalia posti zangu wiki mbili zilizopita, ndo niliagiza gari.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi unatumia?
Hii gari kwa kweli nitawahadisia ikija gari yangu.
Ila kwa sasa hivi ni siri.
Gari yangu inakuja tarehe 10, kwa hiyo tarehe 11 mnaweza mkanihoji.
Ukatupa story ya gari yako ya zamani.
Na mimi ndo mchekeshaji pekee nimenunua gari kali Mercedes Benz. Jamani, hilo nalo siwezi kusubiri gari ifike.
Hiyo lazima tujue ni sawa.
Hiyo lazima lazima niwape kama hints.
Kwa Mungu wapite kina Kiredio na Mazda so
Jamani, wachekeshaji wakitoka wananikwaza, crown zinafatana, ni Crown FM.
Lakini Kiredio sikanunua Mazda, sijanunua Crown.
Kiredio, Steve Mweusi ni watu wamewekeza kwenye Mazda.
Lakini TX pia ana gari tofauti.
TX na Subaru.
Wewe umeamua uende mbele kidogo. Kwamba uvumilivu hatimaye sasa unakula mbivu.
Yeah, sure. Mimi nilikuwa sio gari ilikuwa sio kitu changu cha kwanza, kwa hiyo nilikuwa natakiwa nimalize pia kujenga.
Okay. Na tayari ushamaliza?
Yeah, nimemaliza, bado vitu vidogo vidogo sana.
Okay. Na umejenga wapi?
Mwanza.
Nyumbani Mwanza?
Mwanza, yeah.
Okay. Na ni nyumba umejengea wazazi au umejenga kwako?
Ile nyumba ni yangu, nimewambia wazazi wakae.
Yaani kwamba hati ni yako.
Wasijichanganye eti siku moja eti njaa wapige eti tunauza hii nyumba.
Jina ni lako. Sasa mimi nafikiri Nafikiri ndo wanachofanya watu wengi.
You guys.
Unawajengea wazazi nyumba, unawapa, lakini hati inakuwa kwa sababu utashangaa anapewa mdogo wako iwe yake.
Yeah, akipewa mdogo wangu sio okay na sio mbaya.
No, wewe hauna sasa hiyo mambo ndio yakakuwa mfano magumu. Alafu sasa ile nyumba ulimwandikisha mzee kaamua sasa.
Alafu kwenye urithi kampa.
Yes.
Jamani, nilijenga mimi hadi simngemrithisha alojenga.
No, lakini pia hongera kwa sababu kujenga pia sio mchezo jamani.
Yeah.
Hata kama tumejenga Mwanza, bado kujenga popote pale sio mchezo, ni hatua kubwa sana. So hongera sana kwa hilo, lakini pia hongera kwa hilo gari linalokuja.
Na hongera kwa ile gari linaloendesha sasa hivi.
Ile umekataa kutupa story yake. Kwa hiyo hatuwezi kukupa hongera, tutalisubiri hilo hilo mpaka lije, alafu tutakupa hongera yake vizuri.
Sawa.
Anyways, unafikiri ni qualities ambazo zinamfanya comedian awe ni comedian bora muda wote?
Comedian kuwa comedian bora, mimi kwangu huwaga naangalia uandishi. Kwa mfano mimi kwenye ni tofauti na mtu mwingine. Mtu mwingine akitaja ambia nitajia comedian, yeye anaweza akataja tu comedian wote anaowaona labda maybe mtandaoni ana trend. Ila mimi na quality zangu ni tofauti. Kwa hiyo naweza nikataja mtu kaanza kujiuliza ni nani? Ila mimi najua show zake anavyozifanya, anavyoandika, naona kabisa ni mtu noma.
Okay.
Yeah, kwa mfano mimi ukinitajia wachekeshaji ambao, yani wachekeshaji bora kabisa, mimi siwezi kumtaja Joe Master. Talent yake ni ndogo sana.
Anasemaga lakini hajawahi kukataa Joe Master.
Yeah. Sababu Joe Master tumewahi kwenda kwenye show Musoma nakumbuka. Toka tuko airport. Toka ile usiku, maana sisi tulikuwa tunafanya tuko ndege tukaondoka saa 11 alfajiri. Usiku tukasema tukaeni wote ili tusije tukaachana tuchelewa kuamka na nini. Usiku mzima Joe Master halali anaandaa show.
Yo.
Yupo anakaguliwa begi, anasoma seti kwenye simu, kwenye ndege.
Yo.
Nikaona talent ni ndogo sana.
Lakini anajua.
Baada amefanya mazoezi mpaka muda wake wa kupanda stejini bado yuko pale nyuma anafanya mazoezi. Yani.
Yes. Ila anajua ile kwamba talent hajawahi kukataa, unajua Juma. Na ndio kinachomfanya anabaki kuwa relevant kwa sababu anajua na anafanya bidii.
Yeah, sure. Anajua weakness yake.
Yes.
Na akishajua weakness yake anajua kuwatumia mliobaki.
Yes.
Kwamba sina vichekesho, ila nihakikishie tu moja, mbili, tatu, nne mtanipa.
Sawa, ila Mtaelewa, tunatengeneza tu hii pesa. Anyways, by the way, it's a great thing kuweza kujua kwamba ni wapi ambako unaweza ukapitia alafu ukaweza kufanya vizuri. Na
Na Jomasa na lakini ana strengths yake moja. Usije ukajichanganya kwa Jomasa eti akawa na seti ambayo inataka akimbie kimbie jukwani. Ah, mnaweza mkafa
Ah, of course, of course. Na seti zake zinahitaji heka heka jukwani kwa sababu
Jomasa kimba seti ya kutulia jamani, anaweza
Jomasa seti za kutulia haziwezi, ila kuwekea action hapo. Na wadada ndo tunachopenda sasa. Yaani tule tu. Wadada ndo tuko hapa wote. Tutamshangilia wote. So ulipata umaarufu ukiwa chuo bado hujamaliza.
Yeah.
Maisha yalikuwaje chuoni?
Chuo. Ya, maisha yalikuwa magumu kwa sababu watu ukiwa ukienda hivi. Yaani mimi watu ambao hawajui mimi na aibu sana. Mimi nikikutana na watu wengi wananiangalia. Yaani sio stejini, yani tu eti napita wananiangalia, anaweza nikailisha.
Unapoteza.
Mimi hata tukiendaga sehemu kama mimi sio perform, yani tumeenda tu. Likishatokea swala inabidi mkatize mbele. Ah, sikati. Nabaki kukaa nyuma. Mtanikuta huko mkimaliza mtanichukua. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi ile watu ukienda sehemu labda umeingia kantini na ushanga. Kwa hiyo nikajitengenezea utaratibu wangu, naenda chuo Ijumaa mpaka Ijumaa. Nikawa siendi siku za kawaida.
Ila jamani kuwa na urafiki na masiara. Imagine bado wakapata first class.
Ah, kwa kweli siara wangu aliupiga mwingi. Hilo nalo lazima tumpe maua yake.
Ah, umaarufu ulikuja na cost nyingi sana kwako kwa sababu hivyo ndio hivyo una aibu. Ulikuja uchumi haujakaa vizuri. Ilikuwaje kwanza safari ya kuhama Kinyerezi na huko? Ushakutanaga na baba wenye nyumba ambao ni watata? Wenye nyumba walikufanya nini?
Yaani ile kwamba ukichelewesha kodi wiki, nikute vitu vyako nje. Mimi nakumbuka kwa nishai kununuaga Honda zile. Zile Honda zile za automatic. Kuna mwenye nyumba alifanyaga fujo ataka hela yake, zimepita siku 4. Siku ya 5 ibidi niuze ile Honda nimpe.
Yo, ulipe kodi yako. Yo. Lakini ndio kurudi chelewesha kodi ya watu.
Sasa ningetoa wapi kodi? Unajua kodi, unajua ujinga wa kodi ni kwamba kabla haijafika unakuwa unaona kabisa utakapoitoa.
Ikishakaribia ile yes, sitoboi.
Ikishafika unagundua, Kumbe sina pa kuitoa.
Kiabuko. Anyways, wewe ni mtu wa Mwanza, sio mtu wa Dar es Salaam. Na Dar inakuwa na tabia ya kukaribisha watu. Ikupige kisa fulani hivi ulijua kwamba mimi ni wa mkoani. Tu sawa, Dar nipo lakini mimi ni wa mkoani. Dar ishawahi kufanya nini?
Ah, mimi kwa kweli Dar sijawahi kuibiwa. Labda watu wa delivery ndio kuni disappoint.
Ah, unalipia online.
Unalipia online, kuna leo nisha kulipia kitu akaniambia ni cha chuma. Ili kilivyokuja nikakuta ni vile vinakuwa kama vimirija vya batibati, yani vinapinda muda wote, ukikigusa tu kimekatika.
Oh, jamani. Sukuma watu wakaonewa.
Nikaambiwa mimi yule dada aliniambia ni chuma, alikuwa ananiletea. Ai. Kwa sasa hivi niko ile upande wa fikisha nilipie.
Fikisha nikione nikuwe nacho ndo nilipie.
Masuala ya lipia nakuja boda sitaki.
Haya bwana doma. So natamani kuzungumza na comedian ambaye ndo anaanza safari yake ya comedy, anatamani aje, ajue apitie wapi. Sasa hivi comedians wengine wana kuja kwenye content creator, mambo ya mitandaoni na nini, lakini wengine wanatamani kufanya stand up. Ni njia zipi apite ili aweze kutoboa kirahisi?
Na mimi sijui kuhusu swala la content creation. Jamani, mnaotaka kuwa ma content creator mnaweza mkamDM Kiredio pale.
Akawapa tips.
Akawapa tips za kufanya. Ila kwenye stand up cha kwanza ni kufanya rehearsal. Kwanza unatakiwa ufanye research, ufanya research unapata idea, ukipata idea unaandika, ukishaandika unafanya rehearsal, then unasubiri kuperform. Kwa ukiwa na idea nyingi. Wengi ambao wanataka kufanya stand up wanaandika, wanatumia zile memes. Yaani mtu akiona memes, naonaga pale rehearsal wageni wote wanaokuja. Yaani mtu ana zile memes ambazo mmeshapost huko status, wenyewe wanakuja kuziperform. Sasa uwezo ukacheka joke ambayo ushaona, because joke ni surprise. Kwa kama unataka kufanya stand up kwa lazima uandike, yani utengeneze vichekesho, uache kutafuta vichekesho. Ukiona mtu anapiga memes maana yake anatafuta vichekesho. Ila ukitengeneza maana yake utatoa vya kwako, sio ambavyo tumekuviona sehemu yoyote.
Okay. Inspiration yako ya jokes inatoka wapi? Kwa sababu kila mtu ana inspiration yake ambako huwaga anapata jokes zake.
Ama anazigenerate?
Mimi sinaga sehemu ya kuandikia jokes. Mimi jokes zangu naandika kwenye noti ya simu. Kwa naweza kuwa hata kwenye mataa barabarani nikaona hiyo traffic anafanya, naandika pale matrafiki, alafu nikienda kutulia ndo nitaiendeleza.
Unaidraft vizuri. Wow, that's amazing.
Popote. Hata hapa naweza kaenda kuandika joke ya interview yani.
Wewe usituandikie jokes, hatutaki. Ni noma bana. So unyama sana bana. Lakini natamani nijue pia wewe sasa turudi kwenye ule usiku wa tuzo. Kupiga picha na mama imekuja na impact gani kwenye maisha yako ya career? Ya comedy, yes.
Watu wengi kwanza ile picha wameniamini kupitia ile picha.
Yes.
Nimepata makampuni. Leo pia na kikao na kampuni fulani vya usafirishaji.
Wow.
So ndio maana wewe jiulize nimetoa pia za billboard.
Ndugu yangu, movement nyingi.
Billboard moja ni milioni 3. Si unajua bei yake?
Yeah.
Au ni wahadisie?
Tena inategemea na sehemu nyingine hadi milioni 10. Yes.
Ukiwa na kama ushawahi kufika Dodoma kwenye ile roundabout ambayo inaingia kwa waziri mkuu.
Yeah.
Ile roundabout pale ina billboard yangu.
Okay.
Morocco pale. Oyster Bay natia billboard
Billboard yako. Lazima watu waelewe kilichofanyika ni kikubwa.
Alafu nimegundua pale Afrika sana napo pamekaa vizuri. Ukiona toka hivi kuna bango kubwa.
Watu wanaona. Yes, of course.
Wameweka sijui pombe gani pale.
Yes.
Waitoe. Nataka niweke billboard yangu.
Unaenda pale. Ni unyama. Nasema unajua unachokifanya ni kitu kizuri kwa sababu kuitumia ile fursa. Mtu mwingine angeishia kuona ni picha tu and then akaiacha, lakini wewe kuendelea kuitumia hiyo picha ni kitu kizuri ambacho kinazidi kuifanya iwe relevant, lakini pia kumtia mtu mwingine moyo. Sema sasa utaponza wenzako watakuwa wanasimamisha viongozi ovyo. Sijui itakuwaje, lakini anyways, hongera sana kwa hatua hiyo.
Na asante sana.
Na hopefully pia utazidi kufanya vizuri kwenye comedy kwa sababu watu wengi wanakuamini, watu wengi wanapenda sana unachokifanya. Ila sasa content creator ama hizi comedy za mtandaoni inabidi ziwe nyingi kwa sababu hakuna kitu kigumu kufanya kama stand up comedy. Yaani ukishaiweza hiyo.
Unaona ambavyo kama comedy haiwezi kufanya kila mtu. Hivyo hivyo content haiwezi kutengeneza kila mtu.
Wewe hawezi ya mtandaoni.
Mimi mtandaoni naweza nikaweka clip 2 kwa wiki, ila kuna mtu anaitwa sijui Ndalo. Kila baada ya lisaa amepandisha clip Ndalo.
Kashakuja na kingine.
Lakini pia kama umefuatilia ukiwa busy sana mtandaoni, kuna una either ukiwa sana unafanya sana mtandaoni, performance yako live inashuka pia.
Aha, unapoteza ile. Nafikiri tukubaliane kwamba watu wagawane sehemu za kupatia riziki.
Kwa sababu ya muda. Yeah.
Usipate kila sehemu.
Wait. Sababu sasa uwezo ukawa unakula huku na huku.
Kwa kweli.
Wenzako watakufa maskini jamani.
Anyways, basi naomba uzungumze na mashabiki zako Said Said.
Na mimi nawapenda sana na mama anawapenda.
Hey. Hivi salamu unazifikisha lakini za ndugu zako kwa mama?
Tukiwa pale Ikulu. Leo Shafia ameniambia wewe tutakupiga.
Kwa sababu unawaoshea sana. Unyama sana bwana. So
Yeah, thank you kwa support. Mashabiki walikuwa tu support sana, ndio maana tumefika hapa, tunawapenda.
Okay.
Tunatamani siku moja tuwaalike tuwapikie ila mko wengi.
Chakula hakitatosha, bajeti haitotosha.
Basi tutaandaa siku moja mashabiki wetu tukutane KFC.
Kwa kweli. Na anazungumzia na mama jamani, msije mkafikiri sasa hivi akizungumza anazungumzia.
Yeah, sidhani nalipa mimi, nitakuwa na mama.
Unyama sana. By the way, mi personally nimeenjoy sana kupiga story na wewe kwa sababu tumepata kujua vitu viwili vitatu kuhusiana na wewe, lakini najua kwamba we comedian pia ambaye uko na talent, umepata vitu viwili vitatu vya namna ya upite wapi, especially kama una mpango wa kuja kufanya stand up comedy. Lakini pia ikawa chachu kwa wewe ambaye unakata tamaa kwa sababu umetembea sio kutokea wapi kwenda wapi. Hivyo ni vitu ambavyo wamepitia pia hata wao wakubwa, asilimia kubwa ya walotembea hapo wanamiliki magari, japo wengine wameswitch kidogo, kina Gangslay naona wameweka stand up comedy pembeni, lakini wanaendelea kufanya vitu na wanaendelea kujitafuta. So endelea tu kupambana kwa sababu ukiamini kwenye talent yako, I'm sure lazima tu mwanga utaonekana somewhere, kwa sababu Mungu waga anabariki kazi za mikono, waga abariki ni kazi ukafanye ndo akubariki kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Anyways, tulikuwa na Saidi Saidi siku ya leo. Next episode sijui atakuwa ni nani, lakini uko na nafasi ya kutuambia kwamba ni nani ambaye unatamani awepo kwenye next episode kwa kuweza kucomment tu hapo chini YouTube au Instagram ya kwetu, ukatuambia nani unayetamani kusikia story yake.
And then sisi tutamleta na utaweza kuisikia story yake. Lakini pia kama unatamani kutuambia story ya kwako pia unaweza ukatuandikia briefly tu kwenye Instagram ya kwetu, Story Yangu Podcast ama Femina Hip, ukaandika pale briefly tu story yako, and then ikiqualify kwamba unaweza ukaja ukaisimulia hapa, utakuja and then utatuambia story yako, alafu watu watajifunza kutoka kwenye story yako na wataenjoy. So you can participate kwenye Story Yangu Podcast kwa namna hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi naitwa Chika, tutaonana next episode. Bye.